Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Khatib Hassan ametolea ufafanuzi swala la kutoendelea kutumika kwa stendi mpya ya daladala Kijangwani jijini Zanzibar. Hatua hii inakuja kufuatia kuendelea kushuhudiwa kwa mirundikano ya abiria kando na barabara maeneo ya Kisonge na Michenzani Tobo la Pili, maeneo ambayo serikali inasema sio rasmi kwa shughuli hiyo, licha ya madereva na abiria wa daladala kulalamikia umbali wa kituo kipya.
Tunatengeneza mfumo mzima wa vituo. Unaona? Tunatengeneza mfumo mzima wa vituo sasa hivi. Kama ambavyo sasa hivi serikali ilivyotoa maelekezo ya vituo kwa matumizi ya barabara ya Mji Mkongwe. Umeona ile? Eh? Serikali imekaa imetizama. Na wiki ya kwanza ilionekana gumu sana. Lakini hatukutumia nguvu. Tumerahisisha matumizi. Umeona? Tumepeleka vijana wetu hapo. Tukaanza kuwaelekeza, tukaelekeza wiki moja tu wananchi wote wameelewa matumizi ya barabara ya wapi ya Mji Mkongwe. Sasa hivi tunataka tuelekee upande mwingine ule ambao tutautumia kuelekea Bwawani. Tuimarishe na vituo. Wananchi wameelewa. Baki tuimarishe tu ule utaratibu wa matumizi. Sasa na hili kwamba linaloonekana kwamba wananchi kwanza hawakulielewa. Unaona? Wakajenga hamasa, madereva nao wakajenga hamasa, unaona. Sasa kwangu mimi tunachokwenda nacho sasa, tunarahisisha nini? Matumizi badala kulazimisha matumizi. Yaani kile kituo kifanye kazi automatic. Na yale yalopangwa ndio yatakayofanyika. Lakini sasa lazima tuwe tunatazama na upande wa pili wa hizo huduma kwa mwananchi. Unaona? Ikiwa ramani ni hii, huu ndio mji utakuwa kwamba hii yote ndio itavyokuwa Kijangwani. Kwamba serikali ina nia njema sana kile kituo. Lakini sasa tunatizama sasa ule utaratibu sasa. Kwa hivyo vikao kufikia ngazi ya mawaziri tumeshakaa na hilo ambalo lipo na tutaendelea sasa hivi, maelekezo ni hayo, tutizame mzunguko mzima wa vituo vya daladala ili tusimsumbue nani? Mwananchi. Sasa hivi kituo sasa hivi kile ni kituo kiko kimevamiwa. Pale tumevamia. Lakini sasa hatuwezi kusema kwamba sasa hivi kwa haraka sasa hivi wananchi ondokeni. Tunafikiria kwamba atatembea kwa miguu kwa muda gani? Unaona? Wakati mna wazee, mna wagonjwa, mna wanafunzi, unaona? Kwa hivyo serikali inapanga kutizama matumizi ya kile, tutaunganishaje nguvu. Kwa sababu tulijaribu, lakini tulipojaribu tulifanyaje? Mafanikio hayakuwa mazuri zaidi. Tukarudi pale pale. Unaona? Sasa katika kuliopa, na kwa mfano hata kituo cha hicho cha wapi cha kituo cha wapi Michenzani hakitumiki. Tuna kituo pale. Tumeduplicate kituo cha kwenye Tobo. Sasa majibu alizungumza Mheshimiwa Waziri ya barazani ambayo aliwajibu Mheshimiwa Waziri ndio hayo hayo ambayo sisi tunafanyia kazi. Tunasubiri wizara mbili zimeshakaa. Sasa mawaziri washakutana, waziri wa tawala za mikoa pamoja na waziri anashughulikia masuala ya usafirishaji. Tumeshakaa vikao hivi vile. Kwa hivyo ndio maelekezo hayo sasa tunatizama sasa mfumo mzima wa mzunguko, kwa sababu usitibu jeraha la Kijangwani tu ukaja ukatengeneza donda jingine, unaona, ambalo wewe hukulitegemea. Sasa hicho ndicho ambacho tunakifanya ili turahisishe matumizi ya kituo cha Kijangwani.
KTV TZ Online imeendelea kushuhudia mirundikano hiyo ya abiria hususan nyakati za asubuhi na jioni katika maeneo hayo. Hofu kubwa ni juu ya uwezekano wa kutokea ajali pale ikitokea kufeli kwa gari maeneo hayo yenye mkusanyiko. Maoni yako ni muhimu sana kwetu, tutumie basi kupitia comments, ila usisahau kusubscribe, kulike na kushare chini ya video hii. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.